Msanii wa muziki wa Bongo Flava Alikiba amemjibu producer mkongwe wa muziki wa Bongo Flava Master J juu ya interview ambayo alifanya jana kwenye fainali za Bongo Star Search ambapo mgeni rasmi alikuwa Diamond Platnumz. Baada ya kumalizika kwa fainali za Bongo Star Search na mshindi kupatikana, media mbalimbali zilifanya interview na watu mbalimbali ambao walikuwa wamejitokeza pale, na miongoni mwa watu ambao walifanyiwa interview nyingi ni pamoja na Master J. Sasa kuna hii clip ya Master J ambayo ina trend leo, waliposti simulizi na sauti SNS kwenye ukurasa wao wa Instagram, clip ambayo inamuonesha Master J akijibu swali kuhusu uwezo wa msanii wa Kenya Bien. Master J amewahi kusema kwamba Bien ni msanii ambaye kwenye uwezo wa kuimba live, yani kwenye kufanya live band show ni mkali sana na asifananishwe na msanii yeyote wa Tanzania. Na hiyo kauli aliirudia tena jana, lakini jana aliirudia kitofauti kidogo. Jana alisema Bien asifananishwe na msanii yeyote wa Bongo Flava, even Alikiba. Hata Alikiba hamfikii Bien. Alikiba ni mbana pua tu, si msanii ambaye anajua kuimba live, bali ni mbana pua. Kama ukitaka kumfananisha Alikiba, basi mfananishe na wale Wahindi wanaoimba nach kwenye movie zao, lakini sio kumfananisha na Bien wa Kenya kwa sababu Bien ni mbadi sana.
You get it? Watu wakawa wanasema kwamba lakini Alikiba anaweza kumgaragaza Bien. Alikiba ni mbanapua. Mko tayari? Msishindanishe wabanapua na waimbaji ambao wanaimba genre ya R&B. Alikiba ni mbanapua, Bien ni genre ya R&B. Wabanapua washindanishe na waimbaji kutoka movie za Kihindi. Lakini huwezi wabanapua huwezi kuwashindanisha na waimbaji wa R&B. Nimemaliza.
Jioni leo Alikiba amechapisha picha ambayo ina muunganiko wa sura tatu: picha ya Master J, picha yake ya Alikiba na picha ya Bien. Kisha ameandika ujumbe usomao hivi: umekuwa ukiropoka sana mitandaoni bila kujiheshimu wala kuheshimu watu. Sijui unajiona nani yani. Kama vile wewe ndio umepandisha watu wote daraja katika maisha. Mabadiliko yako ya akili unayaweka hadharani. Unataka tujisikie vipi sisi tunaokuheshimu? Unaropoka sana siku hizi. Umesahau brand yako uliyoitengeneza miaka mingi. Unahitaji kunyamaza, sio kila kitu watu wasubiri utasema nini. Una dalili zote za upinde, maana umekosa heshima siku hizi. Badilika, unachokifanya sio sifa nzuri. Aliandika hivyo Alikiba. So baada ya kuandika hivyo kwenye Insta story, alishia tena ujumbe huu kwenye posti ya kawaida, alafu tena akamalizia hapa akaandika hapa chini upinde, akamaliza na hashtag King Kiba. Hivyo ndivyo Alikiba alivyoandika, yani ndo kama majibu kwa producer huyu mkongwe Master J ambaye ni miongoni mwa wale majaji wakuu wa BSS Bongo Star Search. Nikiangalia kwenye comment hapo kuna watu kadhaa ambao wamekuja comment kwenye post ya Alikiba ikiwemo Mwijaku, ameandika asante my boss, huyu mweu niachie mimi namnyoosha. Lakini kuna mwingine hapa Yogo Beat ambaye ni producer aliyehusika kwenye Only One King album ya Alikiba, yeye amecomment hapa nimefunga jamani, astaghfirullah we Ali wewe. Kuna comment nyingine naiona huyu amesema ameanza kuchanganyikiwa huyu babu, analeta mazoea kwenye maisha ya watu. Comment ni nyingi sana kwenye ukurasa wa Alikiba kwenye post hiyo kwa sasa, licha ya kwamba ni post ambayo bado ina dakika chache, lakini watu wengi sana wanaishambulia kwa comment. So iko hivyo, niwekee maoni yako kupitia sehemu ya comment, na wewe pia umeyapokeaje majibu ya Alikiba kwa Master J? Na kubwa zaidi ni kuombe follow na kusubscribe YouTube channel yetu ili tuendelee kupeana update mbalimbali.